We. Mambo yamechemka, mambo yamechemka. Mambo yamechemka. Hii ni shida, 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 shida kabisa. Mambo vipi watu wangu, mnaendeleaje? Tunamshukuru Mungu tumeamka salama, Mungu ameendelea kutulinda. Sijui nini huko mahali mlipo, mmeamkaje? Familia zikoje? Natumaini mko salama pia. Natumaini mko salama pia. Haha. Mimi nashindwa nizungumze nini. Nacheka lakini moyo una huzuni, moyo unahuzunika, moyo unatoa machozi kwa sababu hizi shida zisikie tu kwa mtu mwingine na sio kuzisikia kwako. Kwa sababu kuna mambo watu wanapitia kwenye dunia hii mpaka unajiuliza haya mambo yangetokea kwangu ingekuwaje? Yangetokea kwangu ingekuwaje? Unaona? Lakini kwa sababu yanatokea kwa mtu mwingine unaona kama vile ni kitu simple. Lakini jaribu kujitwika ule mzigo ambao mwenzako anaupitia, unaona kana kwamba ni mlima mrefu sana. Ambayo si rahisi, si rahisi kweli. Si rahisi. Mzigo ambao uko mgongoni kwa Senior Dave ni mkubwa mno. Ni mkubwa mno. Ambayo hata angekuwa na pesa, hata angekuwa na mamilioni ya pesa, nafikiri zisingesaidia. Zisingesaidia. Fredi yuko pale anamtegemea. Kuna hizi kesi mbili zimepita hapa siku mbili za hawa ule mama aliyeuza ploti inamsubiria. Kuna kesi ya huyu mama aliyebebeshwa mimba na mtoto wake inamsubiria. Yaani magaidi ndio hao, wameshindwa njia ya kumtafuta, sasa wameingia katika uchawi. Yaani sasa hivi studio yake imeingia yote, sasa ndo wamekuja sasa, Mavingumu mwenyewe amekuja ameinstall mambo yake mle sasa. Yaani ameweka makao kwenye studio ya Senior Dave. Charles ndo huyo pia naye ameenda huko. Yaani mambo yamekuwa vurugeni. Mambo yamekuwa vurugeni. Yaani hauwezi kujua kana kwamba twende na haende na anze na hatua gani. Ataanza na hatua gani kupigania hii situation? Ataanza na hatua gani kumaliza? Yaani mambo kila kona. Anita ndo huyo mke wake yuko hospitali. Of course lazima aanze kuhudumia mke. Huku anakohudumia mke, mambo mengine anazidi kuchemka huku nyuma. Yaani hawampi pumzi. Ndio maana Bravo kipindi aliachiliwa akatuma video anasema kana kwamba he will make sure amemwacha Dave with nothing. Yaani atamwacha yuko mtupu, hana kitu. Gari ndio hiyo tayari imeharibika, mke ndo huyo huyo amevunjika. Yaani unajiuliza huyu mtoto wa watu alikosea nini? Aliwakosea nini? Aliwakosea nini? Jamani, wana YouTube mko wapi? Kuna vitu vingine, ngoja nikwambie, kuna mambo mengine tunapiga magoti na kumwambia Mungu. Mambo mengine we have to speak out, tunapaswa kuongea. Ndio maana Mungu akatupa akili na busara kuliko wanyama. Tukapewa maarifa tuwe na akili za kukontrol wale wanyama. Tuna akili. Kuna mambo tunapaswa kupiga maombi na kuna mambo tunapaswa kuspeak out, tunapaswa kuongea kwa nguvu.
Wana YouTube, mnaweza mkasimama pamoja kumuunga mkono huyu bwana Senior Dave, haya mambo yaweze kuisha. Mkisimama wote kwa sauti moja, mkisimama wote kwa sauti moja, hata serikali itaweka jicho sasa hapo. Hata serikali itaweka jicho. Na serikali ikiweka jicho hapo, that means kuna mambo yanaweza yakafanyika. Huyo Bravo akikamatwa na akatupwa ndani, who is Bravo? Who is Mavingumu? Kwa nini kutesa mtoto wa mtu kiasi hiki? Kwani wao walizaliwa na nyama? Mbona kizazi cha, yani mbona mama mzazi wa Bravo, au huyo Bravo hana familia, hana baba, hana mama, hana kaka, hana wadogo? Huyu Mavingumu anayejiita Mavingumu, who is Mavingumu? Ana mamlaka gani mbele za Mungu? Nasikia kuongea kwa uchungu. Why, why, why? Wana YouTube, simameni. Hii vita ni yenu nyie wote. Kuangamia kwa Dave au kuteseka kwa Senior Dave ni nyie wote mnaangamia, kwa sababu huwezi kujua leo ni Dave ndio anapambana na haya mambo, kesho yatakuja kwako. Kwa nini msitafute tiba, wana YouTube Kenya, Nairobi? Kwa sababu haya mambo yako tu Kenya. Wewe unapojaribu kufanya kazi ili kusaidia government, kwa sababu wana YouTube wanasaidia government pakubwa. Wana YouTube wanasaidia government pakubwa kwa sababu wanaweka mambo hadharani, lakini government haioni kana kwamba wanasaidiwa na wana YouTube sana. Wewe unahangaika huko mitaani kulipa polisi, kulipa ma DCI, kufanya uchunguzi wa watu wanaofanya drugs dealer. Okay, wana YouTube wamewapata wale watu ambao ni ma drugs dealer, wanawaleta hadharani. Unataka DCI tena gani aende achunguze huko? Wewe waisha kuletea naye serikali, si mnataka mnazuia madawa ya kulevya? Ndiyo, sisi wana YouTube tumewapata watu fulani, watu kadhaa, hao hapa wanafanya hivyo biashara, ushahidi huu, ushahidi huu. Mtu kama Bravo ameshajulikana kwamba ni drugs dealer mkubwa tu. Wana YouTube wamemweka hadharani, Senior Dave kamweka hadharani. Niye serikali badala sasa ya kwenda kufanya investigation kumkamata huyu mtu, niye hao hao ndiye tena mnazidi kumkandamiza. Maosesi wenu, watu wanaofanya kazi serikalini, ndio watu wanaokula pesa za huyo mtu na kumlinda kuonekana kwamba asifanyike chochote. Alafu huku bado mnalipa maaskari mishahara, mnalipa mapolisi mishahara wanaokesha doria kuzuia madawa ya kulevya, na wakati wapo watu ambao wanafanya hizo biashara na wamejulikana wazi, wana YouTube wamewaweka wazi. Niye mnataka ushahidi gani zaidi? Ndiyo maana niko nasema wana YouTube, mko mnafanya kazi gani? Kwa nini msiungane katika hili? Tuungane katika hili, tupaze sauti, tusibakie hapa tu kazi content, content, content. Yanayopitika kwa Senior Dave sio content tena, imekuwa ni real life. Tumeshuhudia, mmeona gari, mmeona picha.
Gari yote haina kazi. Mmeona mke wake yuko kwenye wheelchair. Mtakaposikia Dave ametekwa na kuuawa na kuchomwa visu, ndipo mtasimama. Wakati ni huu, wakati ni huu, wana YouTuber, simameni, simameni na Senior Dave, onyesheni umoja, onyesheni umoja. Mwenzenu anapitia wakati mgumu, anapitia wakati mgumu sana. Mnataka endelee tu kuwa mtandaoni, changa changa changa, sapoti sapoti, na wakati maneno yenu yanaweza yakabadilisha jambo, yanaweza yakasababisha watu wenye ngazi za juu za serikali wakaweka macho sasa pale, waangalie ni kitu gani kinachoendelea. Huu uchawi ambao wameanza kama mambo ya uchawi sasa ni distraction. Wanataka tu wafumbe watu macho, wafumbe watu macho, huku biashara zao zikiendelea chini chini. Niye mnabaki huku chini, mko juu mazwazo kwa sababu ya uchawa. Twende Zanzibari tukafanye hivi, twende Zanzibari tukapigane na Mavingumu. Wanawafunika macho, lakini huku chini huku wana biashara yao inaendelea. Kwa nini serikali, kwa nini tusiweke haya mambo wazi? Wana YouTuber, mkifanya jambo mkaungana, mkaungana kusimama wote kwa sauti moja. Channel ya huyu inaongea the same thing, channel ya huyu inaongea hili, channel ya huyu inaongea hiyo pointi, channel ya huyu inaongea hiyo pointi. Muhamasishane nie wote. Nataka hii video ifikie watu wengi. Please subscribe na ushare video hii kwa watu wengi, like video hii wafikie watu wengi, wana YouTuber wengi wasikie. Waungane, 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 wapiganie Senior Dave. Wakati ni huu, tusilale. Leo Mavingumu amekuja, nimeona video na uchawi wake wote mle, anazunguka zunguka kwenye ofisi ya Senior Dave. Umeshindwa na hataweza kwa jina la Yesu. Uchawi wako wote huo ni mtupu. Hautafanya nguvu kwenye yule Dave, ni mtoto wa Mungu na hautamuweza kwa njia ya uchawi. Imagine Charles aliitwa tu hivyo hivyo ameenda. Please, tukutane baadaye. Tukutane baadaye. Share na ulike na ucomment, subscribe kama hujasubscribe channel hii. Hapa tunazungumza analysis ambayo iko reality.